Na mtazamaji, asilimia kubwa ya wanaume kote nchini, asilimia 39, chaguo lao la urais ni Waziri Mkuu Raila Odinga. Mpinzani wa karibu wa Raila, Uhuru Kenyatta, anawapendeza wanawake wengi zaidi na asilimia 28. Katika utafiti uliofanywa mwezi Oktoba na shirika la Infotrak, Odinga bado ndiye mgombea urais maarufu nchini, na kama ilivyo katika kura nyingi za maoni, naibu wake Uhuru Kenyatta bado anamhemea mgongoni. Na kwa mara ya kwanza utafiti ulifichua kwamba Musalia Mudavadi ndiye mgombea urais anayependwa sana na Wakenya, akifuatwa na William Ruto.
Kura hii ya maoni iliyofanyika mwezi Oktoba inakuja wakati juhudi za kubuniwa kwa miungano zimechacha. Na kwa mara ya kwanza, mbali na umaarufu wa wagombeaji na vyama maarufu, Infotrak iliangazia swala la kati ya wagombeaji wote, yupi Wakenya wanampenda, yani hawana kinyongo naye. Kinara wa UDF Musalia Mudavadi yuko kileleni, alama yake 3.58, akifuatiwa na William Ruto. Ingawa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta bado ndio wagombeaji maarufu katika mizani ya kuwapendeza Wakenya, alama yao ni 3.47.
He's not the most popular presidential candidate, that is Musalia Mudavadi, but certainly in terms of likability index, he's the guy who is not as polarizing as the rest. His numbers were oscillating between, yeah, I neither hate him or like him, and I like him or like him very much. Raila had the highest, and the highest percentage of people who said they like him very much. Right? It was at about 40, which was the highest. But he also had the highest percentage of people who said they don't like him very much.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Peter Kenneth na Charity Ngilu wanashikilia namba 5 hadi 8 katika mizani ya kupendwa na Wakenya. Licha ya umaarufu wa Raila Odinga kushuka kwa asilimia 10 tangu Februari mwaka huu, bado yuko kileleni kwa umaarufu kwa asilimia 35, huku wanaume wengi asilimia 39 chaguo lao likiwa Raila, ilhali wanawake ni asilimia 28. Umaarufu wa Kenyatta umepanda kwa asilimia 6 tangu Februari, na vile vile wanawake wengi asilimia 28 wanasema watampigia kura Kenyatta ukilinganisha na asilimia 22 ya wanaume. William Ruto umaarufu wake ni asilimia 10.3, Mudavadi anafuatia na asilimia 10, Kalonzo Musyoka asilimia 8, ilhali Martha Karua ana asilimia 4.3 na Peter Kenneth asilimia 2.
Here, voters are not voting specifically because they are driven by the party. They are voting because their man is a guy running. And having been in the field, I can tell you for a fact that people will, without batting an eyelid, tell you who their presidential candidate of choice is.
Tangu Mei mwaka huu umaarufu wa chama cha ODM umeshuka kwa asilimia 10, ilhali PNU imepungukiwa kwa asilimia 10 na Wiper asilimia 4. TNA, UDF na URP zimeongeza umaarufu wake kwa asilimia 13, 3 na 2 mtawalia. Ingawa bado ODM ndio chama maarufu nchini kikifuatiwa na TNA, URP, UDF, Wiper na Kenya na PNU. Bugdha kama la ufisadi, ukosefu wa ajira, ukabila na kutokuwa na umoja ziliratibiwa na Wakenya kama maswala yamewatamausha na hivyo kujihisi taifa lipo katika barabara isiyofaa. Wakenya 1500 ndio waliohojiwa kutoka maeneo yote manane. Munira Mohamed, KTN Leo.